Zamani kabla ya zama hizi za demokrasia hizi za wazungu walicholeta kinaitwa demokrasia, watu walikuwa wanaongozwa na hekima kutoka mbinguni. Mtu alikuwa anakuwa kiongozi labda kwa ukoo, kwa nini, halafu akikwama kuna watu wanawaita wakimshauri ndio kinachokuwa. Naomba nifanye tu declaration of interest. Mzee Magufuli, moja kati ya silaha zake za kufanya vizuri ilikuwa ni kuwauliza watu wa Mungu. Kwa taarifa yako sasa. Ndio maana aliweza nchi. Tufanyeje? Wanamwambia, maandiko yanasema kodi inapaswa kutozwa. Hata Yesu mwenyewe alitoa kodi. Anakwenda na kaza kodi. Tunaona maendeleo bila kufanya ujinga. Kwenye hili la ugonjwa dunia nzima imefanya hivi. Wanasema twende hivi. Na akienda hivyo anapata matokeo. Usipowasikiliza watu wa Mungu, na watu wa Mungu sio lazima wawe wachungaji. Kuna watu wengine wana uwezo wa kumsikia Mungu. Wana hekima ya Mungu, akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Maandiko yanasema Daudi mbali ya kwamba alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa na akili, anatenda vitu kwa akili, lakini bado alikuwa na mshauri anaitwa Ahitofel. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu anaitwa Ahitofel. Ahitofel akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Ndio maandiko yanavyosema. Unajua alikufanya Ahitofel? Alimshauri mtu, ushauri wake ukapuuzwa, ukafanywa kinyume na au kutoa matokeo. Akasema sijawahi kutoa ushauri usitoe matokeo, bora nife, akajiua. Mtu akikushauri, yani jamaa alikuwa akikushauri, Biblia inasema akikushauri ni kama Mungu amekushauri.